Mimi nilichokuwa nakizungumza Rebecca kwenye swala la usajili, hapa ndipo ambapo unatakiwa utumie akili na maarifa pamoja na utaalamu wa hali ya juu.
Na sio kukurupuka.
Nikupe tu mfano. Mimi ukiniambia mchezaji ambaye anaweza kawapa Simba faida ikadabo ni Miquissone Konde Boy.
Konde Boy.
Kwa nini? Umri wake, profaili yake na uwezo wake anapokuwa uwanjani. Trust me, leo Simba ikaenda michuano ya kimataifa ikacheza na hawa wachezaji waliopo Simba, mchezaji ambaye atakuwa wa kwanza kuangaliwa kusajiliwa na vilabu vingine ni Miquissone.
Miquissone.
Lakini tazama wachezaji waliobaki, nani ambaye anaweza akamshawishi chief scouting wa Al Ahly, Wydad, Mamelodi na vilabu vingine ama vilabu kutoka nje, nani ambaye anaweza akamshawishi? Utakutana na Ndemla kutokana na umri na namna ambavyo anacheza pamoja na profile yake, kwa sababu Ndemla ameenda Ujerumani. Ameenda Ujerumani na timu ya taifa ya vijana, kwa hiyo ana rekodi ya timu ya taifa, naenda na kina coach Kaijage. Kwa hiyo ukiangalia katika engo kama hiyo, manake wachezaji wengi ambao ni mtaji wa kuuzika nje ni wachezaji ambao nafikiri hawatazamwi sana, lakini wachezaji ambao wanatazamwa sana, ambao wanabebwa na pressure soka la Tanzania ndio hawa sasa. Utakutana na kina Meddie Kagere, utakutana na kina John Bocco, utakutana na kina Mkude, utakutana na kina nani.
Ila mimi kwangu mimi ukiniuliza
Lakini business wise nakwambia Miquissone atawahi kufika mbali kuliko wachezaji ambao wapo.
Miquissone atafika mbali, ila na mimi ukiniuliza, yani mchezaji ambao naona anajituma sana uwanjani kwa mawazo yangu mimi wapo wengi, lakini ukiniambia nitaje mmoja nitakutajia Kahata.
Mmoja Kahata, ukimtazama Francis Kahata anaenda miaka 28. Francis Kahata umri umekwenda.
Kwamba umri umekwenda ama?
Akienda Kahata katika mashindano ya kimataifa akaperform, akatakiwa na vilabu vikubwa vya nje, ni bahati.